إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, na wahusieni halafu najihusia nafsi yangu tumcheni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hakika yeyote anayetaka kufanikiwa kwenye haya maisha, basi bila shaka ashikamane na uchaji Mungu, kwani ni ahadi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kufaulu kwa wale wote watakaomcha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa neno lake Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza, bila shaka wale wanaomwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wamefaulu. Mwenyezi Mungu atujalie ni miongoni mwa wenye kumwogopa yeye. Ndugu zangu Waislamu, Ijumaa iliyopita nilizungumzia rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyopana, na tukaona rehema yake moja Mwenyezi Mungu kama alivyosema mwenyewe aliyoigawa kwa viumbe wake kwa sampuli takriban aina nne, na rehema 99 zilizobakia kati ya 100 ambazo kwamba atakazokwenda kuwapatia nazo waja wake waliowema kesho yaumul Qiyama. Na tukaona vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rehema yake ilivyo kwa wanadamu, kwa majini, kwa wanyama na hata wadudu vile vile. Leo kwenye Jumaa hii yetu ya leo, ndugu zangu Waislamu, nataka pia tuzungumzie rahma ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa viumbe wote kwa ujumla, sio kwa waumini au sio kwa Waislamu, bali kwa viumbe wote wa ulimwenguni, ndugu zangu Waislamu, ikiwemo Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa ni rahma kwa viumbe wote. Na neno la rahma, ndugu zangu Waislamu, kama nilivyolieleza wiki iliyopita kwenye Ijumaa iliyopita, ni ule upole, huruma, wema kwa viumbe walio duniani, bali na hata kwa kesho akhera. Hii ndiyo maana ya rahma. Ndugu zangu Waislamu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma akiwa ni rehma. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishia hilo kwa kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukupeleka wewe, hatukukutuma wewe Muhammad isipokuwa kuwa ni rahma kwa walimwengu wote. Huyu ndiye Mtume subhanahu sallallahu alaihi wasallam, alitumwa akiwa ni rahma kwa viumbe wote, ndugu zangu Waislamu. Na neno lingine la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la kuonesha na la Rahma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa alivyotumilizwa kwenye viumbe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuonyesha hilo na kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Muhammad, umewamiliki wewe hao, wamekufuata, wamekuwa karibu nawe. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa kupitia rahma ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala umekuwa laini kwa wao, umekuwa mpole kwa wao. Walau kunta faddan ghalidha alqalb, lau Muhammad ungelikuwa mkali kwa wao, kwa hao unaowalingania, kwa hao unaowaita. Walau kunta faddan ghalidha alqalb, lau ungekuwa mkali Muhammad, tena mwenye moyo mgumu, lanfaddu min hawlik, na kwambia hivi wangelikukimbia hao, wasingelikusikiliza, usingeliwapata. Huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuonyesha kwamba ni kiumbe alikuwa na rahma, alikuwa mpole, alikuwa mwenye huruma, alikuwa mwenye upendo, alikuwa mlaini, alikuwa akipendelea mazuri. Ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atueleza yeye mwenyewe min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innama ana rahma muhdat, innama ana rahmatun muhdat. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, hakika mimi nimetumilizwa kwenu nyinyi ikiwa ni rahma, tena ni zawadi hii ya huruma itokayo kwa Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Innama ana rahmatun muhdatun, hakika yangu mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni rahma kwenu nyinyi, tena ni zawadi itokayo kwa Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam atuonyesha wazi na atufahamisha na atueleza, ndugu zangu Waislamu, jinsi alivyo yeye kwa viumbe hawa, kwa viumbe wote, na tutayaona haya na tutayathibitisha haya kwenye matukio aina mbalimbali, namna gani ilivyokuwa rahma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye huu mgongo wa ardhi kwa viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, an Abi Umama radhiyallahu anhu qala, hadithi iliyopokelewa na Abi Umama radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee asema, inna fatan shaban ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Sikilizeni ndugu zangu Waislamu, hii hadithi yaonyesha namna gani huruma na rahma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa viumbe wake, kwa viumbe wenzake, kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa vijana, si kwa marubaro, si kwa watoto, si kwa wazee, si kwa walio Waislamu, si kwa wasiokuwa Waislamu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna fatan shaban ata nabiya sallallahu alaihi wasallam. Abi Umama aeleza kwamba kijana barobaro alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akamwambia maneno haya, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, ewe mtume wa Allah, idhanni bizina, hebu nipe na mimi ruhusa, niruhusu na mimi niende nikazini, nipe ruhusa, nataka ruhusa kwako ya Rasulullah, niende nikazini. Ndugu zangu Waislamu, kabla sijaendelea mbele ya hadithi, sote tunafahamu dhambi ya zinaa ni miongoni mwa madhambi makubwa ambayo kwamba yamekatazwa kwenye Uislamu wetu. Lakini angalia huyu kijana yuwaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam direct, face to face, moja kwa moja, ana kwa ana, na kumkabili Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia, nataka ruhusa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwako, hebu niruhusu mimi nikafanyeje? Nikazini. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika makubwa aliyoyakataza mojawapo ni uzinifu. Leo iweje mtu aje kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Na kuwa na ushujaa wa kumkabili na kumwambia kwamba nipe ruhusa na mimi ni kazini. Hasikilizeni ndugu zangu Waislamu, hali ilikuwaje baada ya swali hilo lililotoka kwa kijana huyu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Fa aqbala alqaumu alayhi, jamaa waliokuwako hapo pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam liliwashtusha hili moja kwa moja na kumgeukia yule kijana na kutaka kumfamia, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumkemea kwamba vipi wewe, maneno gani unayomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, swali gani na takwa gani unalolitaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, adabu pia huna wewe kijana wa aina gani? Watu wakaanza kumkemea na kumuona kwamba ni mtu ambaye kwamba hafai na hana maana kwenye mujtama. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ma wacheni, achaneni naye, subirini, kuweni na subra, tartibuni jamani, tulieni. Kisha Mtume faqala, kumwambia udna, songa karibu yule kijana, njoo karibu. Akaja karibu yule kijana, fadana minhu qariban, yani akasonga karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, fajalasa, akakaa. Mtume akamuuliza, atuhibbuhu li ummiki, iko kitendo unachotaka mimi ni kuruhusu ukakifanye huko na kukwenda kufanya, wakiridhia afanyiwe mama yako mzazi? Afaturdhihi atuhibbuhu li ummi, waridhia na wapenda mama yako aende akaziniwe? Kijana hapo hapo baada ya kuulizwa naye na Mtume sallallahu alaihi wasallam swali hilo, qala wallah ja'alani Allah fida, na Mungu akujalie wewe ni fidia kwangu mimi, abadan hilo siwezi kulipendelea afanyiwe mama yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam qala wala nnasu yuhibbunahu li ummahatihim, elewa na ufahamu ya kwamba hata watu pia wengineo wasiokuwa wewe hawapendi kufanyiwa kitendo hicho kwa mama zao. Kisha akamuuliza tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, afatuhibbuhu li binti, waridhia na wapenda kitendo hicho hicho cha zinaa akafanyiwe binti yako? Kijana hapo hapo akasema la wallahi ja'alani Allah fida, Mungu ajalie wewe unifidia kwangu, siwezi kukubali kitendo hicho kifanyiwe kwa binti yangu. Mtume akamwambia walan nasu yuhibbunahu libanati, na watu vile vile hawapendi kitendo hicho kifanyiwe kwa banati zao. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam wadaa yadahu alayhi, Mtume akamwekea mkono na kuanza kumwombea ndugu zangu Waislamu kwa kumwambia Allahumma ighfir dhanba, ewe Mola msamehe dhambi zake, watahhir qalba, na utahirishe au usafishe moyo wake, wahassin farja, na mlinde na mhifadhi tupu yake. Qalu, nasema kwamba falam yakun ba'da dhalika alfata yaltafit ila shay'in min dhalik, baada ya kuombewa dua za aina tatu ina Mtume swalla sallam, huyu kijana hakuwa tena na fikra ile ya kutaka kwenda kuzini, hakuwa tena na jambo ambalo kwamba alikuwa akilichukia zaidi ya uzinifu. Ndugu zangu Waislamu, rawahu Imamu Ahmad wa sahahu al-Albani. Mwangalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam na tumsomeni Mtume sallallahu alaihi wasallam na tuone rahma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watu, kwa viumbe, kwa vijana, kwa shababu na kwa wowote wale mfano hayo. Tukio hili ambalo kwamba ni zito, hajakuulizwa swali moja kwa moja. Lau angekuwa ni mtu mwingine yote angenipani, labda kofi ndio ingekuwa jawabu lake la kwanza, wasema nini wewe mbele yangu, kofi tayari uko kwenye uso. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa rahma yake, angalieni watu tu moja kwa moja, baada ya swali kuulizwa Mtume hawakuulizwa wao, walichemka jamaa na kuona kwamba vipi huyu wasema nini kumuuliza Mtume swala hili. Watu wakaamua kumkaribia na kumkemea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawakulu na kuona kwamba huyu hatakiwi huyu kufokewa wala hatakiwi kuchukuliwa ukali, ni twende naye kiutaratibu, tumtulize shahwa alizonazo huyu kwa vizuri na kwa namna na kwa njia iliyo sawa. Mtume akamuuliza maswali mpaka kijana akakinai na yeye mwenyewe kuona kwamba hapana bwana, nilichokifanya mimi, ninachotaka kwenda kukifanya mimi, ninachokiomba ruhusa kutaka kwenda kukifanya mimi si kitu cha sawa na si kitu cha maana. Aliamua kurudi nyuma kwa kupitia masuala ya Mtume tu kumuuliza, waonaje afanywe mama yako, waonaje afanywe binti yako? Basi Ikiwa huridhii na hupendelei mama yako na banati zako kufanyiwa, na hata watu ni hivyo hivyo, maana yake hawapendi na hawafanyii kufanya nini, hawatakii kufanyiwa watu wao. Kijana akarudi nyuma na kijana akatulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mwisho, ndugu zangu Waislamu, nataka tusome hili namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokabiliana na hali ya kiaina yote ile ambayo kwamba ni ya lau itapelekwa kwa mtu mwingine moja kwa moja atachemka na atahani. Mtume sallallahu alaihi wasallam henda naye kiutaratibu na kihekima na kibusara mpaka mwisho. Yule yule aliyekuja na fujo na balaa na kutaka vurugu hurudi nyuma, na Mtume mwisho sallallahu alaihi wasallam humuombea na dua. Mwisho alimwambia nini Mtume? Baada ya kumkinaisha kimaneno, akamuombea na dua na kumuomba Mungu amuongoze, Mungu amsamehe na Mungu amlinde tupu yake. Mwisho kijana akarudi kwenye hali ya sawa. Hii ndiyo rahma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, na hata sisi, hata kama walezi, kama kina baba majumbani, kama walezi mashuleni na madarasani, na kwenye hali zozote ile, hii ni kuonesha ya kwamba yataka mtu kabla ya kufanya jambo lolote ile itumike huruma na itumike hekima na busara kwenye kutatua mambo na kwenye kuweka mambo sawa, kama alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa mtume ni kiigizo chetu, ndugu zangu Waislamu, twendeni kwenye tukio la pili la kiaina hiyo hiyo ambalo kwamba limemfikia mtume sallallahu alaihi wasallam, na tuone mtume alijitatua na alimpeleka kwa hali gani. Ndugu zangu Waislamu, hadithi impokelewa na Anas radhiallahu anhu qala, asema bainama nahnu fi lmasjid maa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam idh jaa arabiyyun faqama yabulu fi lmasjid. Anas ibn Malik asema siku moja tulipokuwa tumekaa na mtume namna hii msikitini, ghafla akatokea mbedui, jamaa kutoka shambani huko, watu wa kukaa mashambani walikuwa wakiitwa wabedui, akaingia mpaka msikitini. Kuingia msikitini moja kwa moja kaona kule ndio pahala pake, katoka na mkojo wake umembana shwake na kalimwaga pembeni. Jamaa baada ya kumuona faqama yabulu fil masjid, akawa sasa yuwakojoa ndani ya msikiti. Faqala ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma jamaa wakaanza kumfokea kuona kwamba hali inayofanyika hapa ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani umetoka na mkojo wako utokapo huoni pa kukojoa ukaja kukojoa ndani ya msikiti. Jamaa lililostaajabisha, na moja kwa moja wakaamua kuona kwamba vipi huyu jamaa yafanya nini, wakaanza kumkaribia na kutaka wengine lakini angalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema nini? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da'uhu, mwacheni jamani, taratibuni, mwacheni, mwacheni, wala tuzrimuhu, msimkatize, mwacheni, msimkatize. Jamaa akamaliza mkojo wake. Baada ya hapo, yani baada ya kumwacha mpaka kumaliza mkojo wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita na kumwambia, inna hadha almasjid la tasluhu li shay'in min hadha albawl wala alqadr. Elewa na ufahamu babangu ya kuwa huu msikiti, mfano wa msikiti kama huu, haiendani na haitakiwi kwamba ni mahali ni choo hiki, ni mahali pa mtu pa kukojoa au kuweka uchafu wa aina yoyote hapa duniani. Halisihi hilo na halistahiki kwenye msikiti wa aina yote ile na msikiti wa aina hii kwamba mtu atatoka na mkojo wake atokapo aje kukojoa ndani ya msikiti. Haifai hilo na haitakiwi kufanyika hivyo. Kisha Mtume akamwambia nini? Innama hiya lidhikrillah, msikiti ni wa utajo wa Mwenyezi Mungu, ni kwa kutajwa Mwenyezi Mungu ndani yake, wassalah, na kuswali ndani yake, wa qiraati alquran, na kusoma Qur'ani ndani yake. Thumma amara rajulan, baada ya Mtume kumweleza msikiti ni wa kufanyiwa nini, akawaamrisha mmoja katika watu, bidalwin min ma'in fashannahu alayhi, aende akachukue ndoo ya maji na amwagilie pale kwenye mkojo, na mambo yakaisha kinamna hii. Hakukuruka mboko, hakukuruka mbati, hakukuruka teke, hakukuruka ngumi. Ndugu zangu Waislamu, Mtume alikwenda naye kihekima na kibusara na kuwakataza. Angalieni hali ya watu ilivyotoka mwanzo.
Baada ya tu kuona kitendo chafanyika cha mkojo kukojolewa ndani ya msikiti, na wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tufahamu ya kwamba msikiti wake haukuwa ni kama msikiti wetu wa kinamna hii, mazulia ndani, mafeni, taa na nini, ni makuti chini, vichanga nini, msikiti wa makuti, hali ya kinamna hii. Yaani mtu atoke na mkojo atokapo alikojoa ndani ya msikiti wa Mtume. Likaoa kera sana masahaba wa Mtume sallam kwa kutaka kumkaribia na kufanya nini, lakini angalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba ni la makosa analolifanya, huruma yake, wema wake na upole wake Mtume sallam, kwa kuwa yeye ni kiumbe aliyetumwa, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, haikuweza kwake, haikumfikisha kwake kuwa ni mwenye kumkaribia na kuwa ni mwenye kumtolea ukali. Mungu mwenyewe alimsifu na kumwambia fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Upole wa Mtume, ndugu zangu Waislamu, rahma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilifanya kuwamiliki wengi, wa kumkubali wengi, wa kumjilia wengi. Ndugu zangu Waislamu, ikawa ni sababu ya yule bwana kukingika. Kwanza sote tunafahamu lau mtu atakuwa yuwakojoa ghafla, asitobishe mkojo kighafla, ni madhara ya kiafya kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam kawa ni kinga, asiweze ni mwenye kudhurika huyu mtu kwa kuambia jamaa, mwacheni amalizeni, msimkatize kwa kufanya hivi. Pia hata mtu kama yuko kwenye makosa, wabedui ni watu wa kuishi mashambani, ni tofauti na wa kuishi mjini. Ni kama mtu wa kuishi vijijini na watu wa kuishi town. Ushamba ni mwingi, pengine hajui na hafahamu, ni wa kuelezwa, si wa kukaribiwa. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuliza kimakini, baada ya kumaliza na kumleta chini, kumwambia msikiti haitakiwi kukojolewa ndani yake wala kuwekwa uchafu wa aina yote. Msikiti ni wa kutajwa Mwenyezi Mungu, ni wa kuswaliwa, ni wa kuleta adhkar. Bwana akatulia na akaelewa, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutumiliza Muhammad isipokuwa ni rahma kwa waumini. Ndugu zangu Waislamu, Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah asema rahmatun nabii sallallahu alayhi wasallam dhahiratun fi jamii aqwalihi wa af'alihi. Ibn Uthaymeen rahimahullah asema rahma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hakika imeenea katika maneno yake yote, katika udhahiri wa vitendo vyake na maneno yake. Bali hiya dhahiratun hatta fi taamulihi ma a'daihi, bali imeenea rahma ya Mtume hata kwenye kuamiliana kwake na maadui zake na wale ambao kwamba hawampendi wanamfanyia vitendo vibaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alikuwa akiwaonea rahma hiyo hao, pia alikuwa akiwa na rahma kwa wao. Ndugu zangu Waislamu, faqad kana sallallahu alaihi wasallam arhama an-nas bin-nas, Mtume alikuwa ni mtu mwenye rahma nyingi sana kwa watu, hata maa man kana yudhihi wa yuqatiluhu, hata kwa wale waliokuwa wakimuudhi ndugu zangu Waislamu na kumpiga vita, bado Mtume alikuwa akienda nao kwa vizuri, kwa upole, kwa rahma na kwa utaratibu, na ndiyo maana akawamiliki wengi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala ihsani والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye rahma kwa viumbe wake wote, kwa viumbe wa sampuli yake wote, na hilo alilithibitisha Mwenyezi Mungu kama nilivyolitaja mwanzo wa khutba. Ndugu zangu Waislamu, nataka tuone mfano wa rehma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maadui zake, kwa waliokuwa hawampendi, kwa waliokuwa wakimchukia, kwa waliomfanyia ubaya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye kwamba akitaka lake jambo ni kumuomba Mwenyezi Mungu na hapo hapo Mungu kumteremshia.
Na Mungu kumkubalia na Mungu kumuitikia kwa alitakalo. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa waliokuwa wakimuudhi, akienda nao na akiamiliana nao kivipi? Ndugu zangu Waislamu, sote tunafahamu tukio la Mtume sallallahu alaihi wasallam la kwenda kupigwa mawe Taif, la kwenda kumwagwa damu yake kutoka kwenye kichwa chake na mwili wake mzima mpaka kufikia kwenye viatu vyake kuganda damu. Ndugu zangu Waislamu, Mtume alipotoka Maka kubura na kufika mpaka kufikia Taif, kuona kwamba huenda kwamba si kwamba aligura kwa kupenda, aligura kwa kutolewa kule na waliomchukia. Lakini kufika Taif, ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alidhani kwamba atakwenda kupokewa kwa vizuri, kwa huruma, kwa utaratibu, kwa furaha. Hali ilikuwa kinyume na alivyokuwa akitarajia na kudhania Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipigwa mawe, ndugu zangu Waislamu, alitukanwa, Mtume alifanywa kila aina ya mabaya mpaka kiasi cha kwamba kutolewa damu. Imagine damu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwagwa, ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwatuma malaika wa majabali na kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hebu tuambie yale majabali mawili pale, watakaje wewe, waamuaje, uamuzi wako ni upi kwa hawa jamaa waliokufanya haya? Tuambie sisi, tayari tushapewa amri na Mola wako, ni ya kufanya tu, twataka sasa kauli yako wewe ni ya moja kwa moja. Ukituambia tuwamalize hawa, twawamaliza kwa kupitia majabali haya. Lakini angalia ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi amshtakia Mola wake na kumwambia, hali iliyonifika mimi, wanayonifanyia watu wangu mimi, ikiwa uko radhi Mola wangu na hayo, mimi sichukii kwa kufikiwa na haya. Naamini natarajia kwamba kwa hawa hawa ambao kwamba walionifanyia haya watatoka katika migongo yao vijana na watu ambao kwamba watakaosimamisha tauhid, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kukuabudu wewe Allah subhanahu wa ta'ala pasina kukushirikisha na chochote. Katika hawa hawa walio waovu hawa, hii hali walionifanya leo, naamini ipo siku watakuja kizazi watakaotokana na hawa hawa waovu hawa, wawe ni kizazi watakaokulia vyema, watakaosimamisha tauhidi, watakaosema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, na watakuwa ni vijana ambao kwamba ni wema. Na wallahi ndugu zangu Waislamu, na naam, mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, Mola wangu wasamehe watu wangu, wasingeyafanya haya isipokuwa kwa ujahili, hawafahamu na hawaelewi. Mtume akawaombea na dua. Ndugu zangu Waislamu, hii ilikuwa ni rahma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maadui zake. Mimi nakumbuka tukio la Nuh alayhi salam kwa jamaa zake waliomfanya, ilikuwa ni moja kwa moja waliofanya nini? Hakuamua kwamba niwaachilie hawa, alimwambia Mungu, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayya, hawa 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 usiache chochote katika hawa unaowaona, innaka intadharhum yudhillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara, watakaoinukia hawa watakuwa kizazi kiovu, kizazi jeuri hawa, angamiza wao wote hao. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia ilikuwa aweza kufanya hivyo, ndugu zangu Waislamu, kwa kuambiwa tu tuambie majabali yale pale tuwafanyaje hawa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam sikitiko lake, huruma yake, upole wake na wema wake haukuweza kumfikisha huko. Alimwambia Mwenyezi Mungu, hapana, laalla Allah yuslibu min aslabihim man ya'budu Allah wala yushrik bihi shay'a, watakuja kutoka hawa katika hawa hawa walionifanya hivi leo, kizazi ambacho kwamba kitasimamisha tauhidi na wala kitaondoa mambo ya shirki na mengineyo. Hii ndio ilikuwa rahma ya Mtume, ndugu zangu Waislamu. Udhakirukum bisalati wassalamu ala rasulillah. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين وانصر إخواننا المسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم.